Ya chama kwa mwenendo ambao tunakwenda sasa. Asante sana kwa pongezi hizi. Hili ni kwa sababu tunaye mkurugenzi mzuri, tuna wataalamu wazuri, wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo niwapongeze pia, sisi tunaridhishwa na mwenendo wa kasi, lakini yale yote ambayo yameshauriwa niombe tuyaweke katika utaratibu wa maelekezo. Yote yaliyosemwa, ofisi ya mkuu wa wilaya imesema hayo ni maelekezo ya serikali. Ofisi ya mkuu wa mkoa kwa uwakilishi imetoa maelekezo. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ametoa maelekezo. Yote haya twende tukayafanyie kazi, wale wote ambao tumeguswa. Niseme pamoja na ajenda zetu zote, tulikuwa na ajenda ya taarifa za kiutumishi. Baraza lilijigeuza kuwa kamati na tumejadili mambo mawili. Tulikuwa na watumishi 51 ambao walikuwa hawajathibitishwa kazini. Baraza kwa kauli moja limewadhibitisha kazini leo. Lakini tulikuwa na shauri la kinidhamu moja la mtumishi mmoja, na shauri hili kwa kauli moja baraza la madiwani limemfukuza kazi mtumishi mmoja ambaye anatoka idara ya ugavi, jina anaitwa Msajigwa Mwaipopo. Kwa hiyo haya yote tumeyafanya kwa pamoja. Niwashukuru sana wajumbe kwa sababu yote yanajikita kwenye sheria, kanuni na taratibu. Na mwisho kabisa niwatakie tu kila la heri, lakini kuna mambo yameguswa, niseme tu yakafanyiwe kazi. Kuna swala la upotevu wa mapato, na mimi nisisitize tu, lakini nijikite kwenye kipengee cha lumbesa. Lumbesa ni mwanya wa upotevu wa mapato. Pale kwenye gunia 10 ukiziweka kwenye utaratibu wa unaotakiwa unajikuta una zaidi ya gunia 10. Kwa hiyo pale unapoteza mapato. Lakini pia mkulima huyu kama tulivyosema anakuwa amepunjwa. Lakini upande wa barabara nazo ni sehemu ya upotevu wa mapato. Barabara inapoharibika au ikikatika, mtoza ushuru atakaa kwenye barabara aliyozoea kwenye geti, lakini wafanyabiashara watapita njia ambazo wanazijua wenyewe, si ndio? Kwa sababu wanaona hata wakipita njia kuu ina changamoto. Kwa hiyo mimi niombe sana barabara zetu kama tulivyoelekezwa na baraza, basi zifanyiwe kazi kwa haraka kiwezekana. Muombe hata wakandarasi wetu walioko site kwa dharura waweze kuziba maeneo ambayo yana changamoto. Mfano, nitolee mfano, tuna mradi pale Mwenge, shule ya sekondari Zunzuli. Tuna fedha nyingi sana za Mheshimiwa Rais, hazijaweza kupelekewa material kwa sababu barabara imefanyaje? Imekatika. Niombe sana kwa dharura TARURA mkatatue changamoto kwa kutumia makandarasi mliosema wako site, hata kama sio barabara hii, zungumzeni nao wakatatue changamoto ili shughuli za serikali ziweze kufanyika. Baada ya kusema hayo, niseme mkutano nimefunga. Asanteni.